Kuna kitu ndani yako hakijafa, ni kama cheche ndogo imejificha nyuma ya maumivu, ukimya, lakini bado iko hai. Najua umevumilia, umehangaika, umebeba vingi ambavyo havionekani kwa macho ya watu. Wengine walikuona umeketi, wakadhani umekata tamaa, lakini walikosea. Haukukata tamaa, ulipumzika tu kidogo. Wito hauwezi kufutwa na magumu, ndoto haiwezi kufa kwa sababu ulilia. Wito ni zawadi, sio tu kwa ajili yako, bali kwa ajili ya dunia inayoumia. Angalia ndani yako tena, usiogope kile ulichokiona. Hicho unachodhani ni udhaifu ndicho Mungu atakitumia kuwa ushuhuda. Hicho unachokiona kama aibu ni mlango wa neema kwa wengine. Hicho kilio chako cha usiku ndiyo sauti ya kuamsha waliozimia tumaini. Simama, amka, wito haujalala. Umekuwa ukisubiri tu ujasiri wako. Maisha haya ni ya muda, lakini kusudi lako ni la milele. Achilia hofu, vunja vizuizi vya ndani, pigana na ukimya wako. Wewe ni zaidi ya unavyodhani. Wako wanaokungoja, wako wanaopaswa kusikia kilicho ndani yako. Usikimbie tena, kwa sababu huu ni wakati wako, na sauti yako ndiyo itakayofungua mlango wa wengine. Barikiwa. Ni mimi mtumishi wako Apostle Ezra Julius Sichone.